Mechi ya Palmeiras dhidi ya Al Ahly. Mechi hii ni mapumziko sasa. Palmeiras yeye anaongoza goli moja huku Al Ahly hajapata kitu. Haya ni nusu fainali ya mashindano ya kombe la dunia kwa vilabu ambavyo mabingwa katika nchi zao basi wanaenda kushiriki katika mtuano na mpaka kuelekea fainali. Hii ni nusu fainali ya kwanza kati ya Palmeiras dhidi ya Al Ahly ambayo inayopiga huko Abu Dhabi, nchi za Kiarabu huko Dubai. Na mpaka sasa Palmeiras yeye anaongoza goli moja huku Al Ahly yeye hajaongoza goli lolote lile kuelekea mapumziko. Na tuangalie takwimu ya mchezo mzima ambao mpaka kuelekea mapumziko. Shoot on target Palmeiras wamepiga 2 na wameweza kupata goli moja, na shoot on target ya Al Ahly ni moja pekee, na shoot off target ni moja kwa Palmeiras na moja kwa Al Ahly, na block shots ni 3 kwa Palmeiras na moja kwa haja block shots hajapiga hata moja. Na ukiangalia possessions ni 62 kwa Palmeiras na 38 kwa Al Ahly. Kwa hiyo tunaona mchezo huu wa Palmeiras yeye ndio ameushika kwa sana, ambapo ball possession yake ni 62 kwa 38. Corner kicks zilizopigwa ni 2 kwa Palmeiras na moja pekee kwa Al Ahly, na offside ni 1-1, na fouls ni 7 ambazo ziliweza kuchezewa na Palmeiras, huku 5 ni fouls zilizoweza kuchezewa na Al Ahly, na goal kicks ni 2-3 kwa Al Ahly. Na goli hili limepatikana ndani ya dakika ya 39 ya mchezo kupitia kwa mshambuliaji wao Rafael Veiga, pasi kutoka kwa Dudu, ikiwa dakika 39 ya mchezo. Kwa hiyo ameweza kuitanguliza Palmeiras goli 1-0 mpaka kuelekea mapumziko. Kwa hiyo tukirudi kipindi hiki cha pili, tunaangalia Al Ahly anaweza kajibu mapigo au ndiyo safari yake itakuwa imeishia hapa katika nusu fainali ya kombe hili la dunia kwa vilabu ambayo inafanyika huko nchini Dubai. Kwa hiyo tunakushauri tutakuletea update zima mchezo huu kuanzia dakika hii ya bara la 5 ya kipindi hiki cha pili mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.